Mastaa Yanga watengewa shilingi bilioni 1.6. Imefahamika kuwa mabosi wa Yanga wametenga bajeti ya shilingi bilioni 1.6 kama bonasi kwa wachezaji wao kila watakapopata ushindi katika michezo ya hatua makundi ya Kombe la Shirikisho Afrika. Jumapili Yanga wanatarajiwa kucheza mchezo wao wa kwanza kundi D katika michuano hiyo ugenini dhidi ya Monastir ya nchini Tunisia. Mchezo huo unatarajiwa kupigwa kuanzia saa 1 usiku kwenye uwanja wa Olimpiki Hamadi ya Grebi unaingiza watazamaji 60,000. Kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata ni kuwa bajeti hii ya bonus imewekwa kwa ajili ya kuongezea hamasa ya kupambana wachezaji ikiwa kwa viwango viwili. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa kiwango cha kwanza kiliwekwa kwa shilingi milioni 250 kwa kila mchezo atakaocheza nyumbani na kupata ushindi watapewa kiasi hicho wachezaji na benchi la ufundi la timu hiyo. Aliongeza kiwango kingine cha bonasi watakachopewa ni shilingi milioni 300 kwa kila mchezo watakaopata ushindi ugenini kuanzia mchezo wa kwanza watakaocheza dhidi ya US Monastir huko Tunisia. Na nukuu maneno yake, uongozi unataka kuona wachezaji wakipambana uwanjani na kufikia malengo. Hivyo katika hatua hii ya makundi ya mashindano ya kimataifa, bajeti kubwa wamewekewa wachezaji wetu kwa kila tutakapopata ushindi. Ipo hivi, kwa kila mchezo wa nyumbani ambao tutapata ushindi wa aina yoyote, wachezaji wetu watapewa bonasi ya shilingi milioni 250 kwa lengo la kuongezea morali, na kwa kila mchezo wa ugenini tutawapatia shilingi milioni 300. Viwango vimekuwa vya tofauti kutokana na umuhimu wa ushindi ugenini ambapo pagumu kupata ushindi, alisema mtoa taarifa huyo. Rais wa Yanga Injinia Hersi Saidi hivi karibuni alizungumza hilo la bonasi kwa kusema bonasi ni siri kati ya mchezaji na mwajiri wake, hivyo ni ngumu kuweka wazi.